Habari za asubuhi. Marejeleo ya bibliografia na nakala ya chanzo cha mchapishaji yanapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kusaidia usambazaji wa maarifa ya kisayansi, jiandikishe na unaweza kutoa dole gumba tafadhali. Kobe na Kobe Wamo Shida. Kasa na kobe chelonians wamekuwa sehemu muhimu ya mifumo ikolojia ya kimataifa kwa takriban miaka milioni 220 na wamecheza majukumu muhimu katika utamaduni wa binadamu kwa angalau miaka 400,000. Ganda la chelonian ni badiliko la ajabu linalowezesha mafanikio katika mifumo ya ikolojia ya nchi kavu, maji safi na baharini. Leo zaidi ya nusu ya viumbe hai 360 na jumla ya spishi 482 aina na spishi ndogo kwa pamoja zinatishiwa kutoweka. Hii inaweka chelonians kati ya vikundi vilivyo na hatari kubwa zaidi ya kutoweka kwa kundi lolote kubwa la wanyama wenye uti wa mgongo. Idadi ya kasa inapungua kwa kasi kutokana na upotevu wa makazi, matumizi ya binadamu kwa chakula na dawa za kienyeji na ukusanyaji kwa ajili ya biashara ya kimataifa ya wanyama vipenzi. Taksi nyingi zinaweza kutoweka katika karne hii. Hapa tunachunguza vitisho vya kuishi kwa kasa na kobe na kujadili hatua ambazo zitahitajika kuzuia kutoweka kwa kundi hili katika miongo ijayo. Utangulizi. Kasa na kobe ni miongoni mwa viumbe vya ajabu duniani. Gamba la chelonian ni mnyama mwenye umri wa miaka milioni 220 ambaye alitangulia asili ya mamalia na ndege. Sifa hizi zilizobadilika pamoja za historia ya maisha ambazo ziliwasaidia vyema katika mifumo mingi ya ikolojia kwa muda mrefu zimezifanya kuwa katika hatari ya kutoweka katika uso wa ulimwengu wetu unaobadilika haraka. Kasa na kobe wanacheza dhima muhimu zisizothaminiwa katika mifumo ikolojia ya nchi kavu na majini, kutoka kwa usambazaji wa mbegu hadi baiskeli ya madini na uhifadhi wa kaboni. Idadi ya kasa na kobe imekuwa katika kushuka kwa kasi kwa miaka mingi. Jambo la kushangaza ni kwamba maeneo yenye utajiri wa aina nyingi za kasa si lazima yawe yanaingiliana na maeneo yenye bayoanuai ya nchi kavu au maeneo yenye watu wengi zaidi wa tetrapod. Kasa wa maji safi na kobe hutokea kutoka latitudo 56 ON hadi 42 OS, lakini utajiri wa spishi hauonyeshi uwiano wa juu na latitudo isipokuwa katika mizani ya bara zima kama ilivyo Amerika Kaskazini. Tofauti na ndege, mijusi na nyoka, aina mbalimbali za kasa hufikia kilele cha latitudo 25 ON badala ya karibu na ikweta. Utajiri wa aina nyingi za kasa wa majini ni mkubwa zaidi kusini mashariki mwa Marekani, wakifikia kilele katika bonde la mto Mkono huko Alabama latitudo 31 ON yenye spishi 18 pamoja na 24 zaidi katika eneo jirani na katika makutano ya chini ya mto Ganges Brahmaputra 23 O latitudo kaskazini na spishi 41 na 9 zaidi katika eneo jirani. Mtindo huu usio wa kawaida wa utajiri wa aina ya kasa unatokana na hali ya hewa, ikolojia, mageuzi na historia, ikiwa ni pamoja na mvua ya kila mwaka, wastani wa hali joto ya kila mwaka, utofauti wa mkono na wastani wa tija ya msingi. Agizo la Testudines kobe, kasa wa maji baridi na baharini ni kati ya vikundi vikubwa vya wanyama wenye uti wa mgongo walio hatarini zaidi. Kwa kutumia data kutoka kwa orodha nyekundu ya IUCN, Muungano wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Asili, na kutoka kwa tathmini ya sasa ya hatari za kutoweka kwa kasa na kikundi cha wataalamu wa kobe wa IUCN na kasa wa maji safi, tulitathmini matishio ya kimataifa na ya kikanda kwa kundi hilo. Orodha nyekundu ya IUCN inajumuisha kategoria za vitisho kutoka kwa wasiwasi mdogo hadi kutoweka, spishi zinazochukuliwa kuwa hatarini, zilizo hatarini au zilizo hatarini kutoweka zinachukuliwa kuwa zinazotishiwa katika hakiki hii. Kati ya spishi 360 zinazotambulika kwa sasa katika familia 14, 187, 51, 9% wanachukuliwa kuwa wanatishiwa na vigezo vya orodha nyekundu ya IUCN mchoro 1. Kati ya hizi spishi 127 za jumla ya 360, 35, 3% ziko hatarini au ziko hatarini kutoweka. Aina 7 na taksi 10 za chelonians zimetoweka katika miaka 280 iliyopita. Watatu kati ya hawa Viesca moon turtle, Kinosternon hirtipes mediatepalum, Seychelles moon turtle, Pelusios castaneus seychellensis na Pinctada tortoise, Chelonoidis abingdonii wametoweka katika miongo kadhaa iliyopita. Iwapo kutoweka kwa kasa kutaendelea, tutakabiliwa na upotevu unaokaribia wa sehemu kuu ya viumbe hai duniani. Tunakagua sababu za kupungua kwa kasi kwa hivi majuzi kwa idadi ya kasa na kobe duniani na kulinganisha mifumo ya kutokea kwa spishi na hatari ya kutoweka. Shughuli za binadamu zimeongeza hatari ya kutoweka Hata katika maeneo mengi yenye bioanuwai duniani ambayo kobe na kasa wa majini huishi. Tunakisia maeneo yanayotarajiwa na sababu za kutoweka kabisa kwa karne hii. Kwa kufanya hivyo, tunaorodhesha vitisho na kuelezea njia ambazo athari zake zinaweza kupunguzwa. Mambo yanayoendesha hatari ya kutoweka. Vitisho vikuu vinavyowakabili kasa na kobe mwanzoni mwa karne ya 21 ni upotevu wa makazi na uharibifu, ukusanyaji kupita kiasi wa kasa na mayai yao kwa ajili ya matumizi ya chakula na biashara ya kimataifa ya wanyama wa kufugwa, pamoja na kukusanya kupita kiasi kwa ajili ya biashara ya dawa za kienyeji zinazotengenezwa na kasa. Sehemu. Hatari za kutoweka hutofautiana kulingana na eneo la kijiografia. Huko Asia, mkusanyo wa kasa wa mwituni kwa ajili ya dawa za jadi na chakula umekuwa tishio kwa muda mrefu. Katika miaka ya hivi majuzi, biashara inayokuwa ya wanyama vipenzi pia imeweka shinikizo kubwa kwa spishi nyingi sawa. Idadi ya spishi zilizo hatarini za kasa barani Asia ni kubwa zaidi kuliko inavyotarajiwa kulingana na utajiri wa spishi za eneo hilo. Barani Afrika, upotevu wa makazi na matumizi ya chakula yanasalia kuwa tishio kuu. Katika Amerika ya Kaskazini, Kati na Kusini, hatari ya kutoweka kimsingi inatokana na upotezaji wa makazi au uharibifu, lakini ukusanyaji wa kibiashara kwa biashara ya kimataifa ya wanyama vipenzi na matumizi pia ni shida kubwa. Tishio kuu la kutoweka kwa 80% ya spishi hizo 25 ni unyonyaji wa kibiashara au wa kujikimu. Upotevu wa makazi, uharibifu na mgawanyiko pia huathiri 80% ya spishi hizi 25 na inajumuisha tishio kuu kwa spishi 5 ambazo zimezuiliwa kwa makazi madogo yaliyogawanyika au mabaki. Jedwali la 1 linaorodhesha matishio ya kimsingi yanayopelekea spishi 25 za cheloni zilizo hatarini kutoweka kuelekea kutoweka kulingana na upotevu wa makazi na uharibifu. Upotevu wa makazi ndio tishio kuu kwa bioanuwai duniani na kwa maisha ya tasa nyingi za cheloni. Upotevu wa makazi ni pamoja na ubadilishaji wa makazi kwa ajili ya kilimo, upotevu wa ardhi wevu kutokana na uharibifu na kuenea kwa jangwa, uharibifu wa mito au mchipuko kutokana na miradi ya umeme wa maji, na mgawanyiko wa mandhari unaohusishwa na shinikizo la watu. Kugawanyika kwa misitu ni aina ya uharibifu wa makazi ambayo inaweza kusababisha kutoweka kwa spishi zinazokaa, kwa sababu 70% ya misitu iliyobaki ulimwenguni sasa iko ndani ya kilomita 1 ya ukingo wa msitu. Kiwango na athari za kugawanyika kwa makazi ni kubwa. Kobe na kasa na wanyama wengine wadogo ambao wanaishi viwango vya kati vya tropiki wameteseka sana kutokana na upotevu wa misitu. Idadi ya kasa wa Turtle Mesoclemmys katika msitu mkavu wa tropiki wa Colombia, kwa mfano, wametengwa na mgawanyiko na kubadilishwa kwa ardhi kuwa ufugaji wa ng'ombe, na hivyo kupunguza ukubwa wa idadi yao ya kuzaliana na kutofautiana kwa kinasaba. Idadi ndogo iliyogawanyika ya gopher Tortoises Gopherus polyphemus imepunguza mafanikio ya kuanguliwa na pia matatizo ya uzazi yanayotokana na tofauti ndogo za kijeni na unyogovu wa kuzaliana. Sababu kuu ya uharibifu wa makazi ya nchi ni kilimo cha biashara, lakini ukataji miti na ufugaji wa mifugo pia ni wachangiaji wakuu. Kusini magharibi mwa Afrika Kusini, mabadiliko ya ardhi ya antropogeni yameharibu zaidi ya 90% ya makazi ya kobe wa jiometri Psammobates geometricus. Uharibifu wa makazi pia ulichangia katika uinuko wa hivi majuzi wa hadhi ya Padloper madoadoa Chersobius signatus hadi hatarini. Kuenea kwa miji na miji pia huongeza umbali kati ya idadi ya watu, kufichua kasa wanaotawanya na kuweka viota kwenye vifo kupitia vifo vya barabarani na wanyama wanaowinda wanyama wengine. Kwa sababu asilimia kubwa kama hiyo ya kasa wanaishi majini au nusu majini, ubora wa maji ni jambo kuu katika uhifadhi wa kasa. Makao pekee ya kasa wa Muscovy Sternotherus depressus huko Alabama ni vijito vya maji vikubwa vilivyo na sehemu za chini za mwamba na idadi ya moluska wenye afya. Mito hii imeharibiwa na udongo kutoka kwa uchimbaji wa makaa ya mawe, utiririshaji wa maji taka na kuziba kwa mito. Ni takriban 7% tu ya makazi ya kihistoria ya spishi hii iliyosalia, na idadi ya watu imepungua haraka. Uchimbaji wa udongo na mchanga pia umeathiri sana idadi ya kasa wa mito ya Asia wa jenasi Batagu. Kasa wa mito wa Amerika Kusini pia wanatishiwa na uharibifu wa makazi yao kutokana na uchimbaji wa mchanga na ujenzi wa mabwawa. K. M. Magdalena River Turtle Podocnemis lewyana. Katika kusini mashariki mwa Marekani, kasa wa ramani Diaptomus spp Wako katika hatari kubwa ya kubadilishwa makazi kupitia mabadiliko ya hali ya maji asilia na ubora wa maji unaotokana na mabwawa, udongo na uchafuzi wa mazingira. Ujenzi wa mabwawa hudhuru idadi ya kasa kwa kutatiza mtiririko wa jeni kupitia kuzorota kwa makazi, hasa maeneo ya kutagia, na kwa kukatiza njia za uhamaji. Uwekaji mkondo wa mito na ugumu wa ufuo unaweza kuondoa maeneo ya kuatamia na kuotea maji na kubadilisha michakato ya hidrodinamik ambayo hudumisha makazi muhimu ya kutagia. Angalau 48% ya ujazo wa mito duniani kote umebadilishwa na udhibiti wa mtiririko au kugawanyika kwa miundo ya kizuizi. Uondoaji wa magogo na konokono zilizofichuliwa ili kukuza boti za burudani huondoa tovuti muhimu za kuotea mbali na makazi ya wawindaji. Nchini Australia, kasa wa majini huathiriwa na kuziba kwa maji na mizunguko ya mafuriko ya msimu inayobadilishwa na binadamu na majira, ukubwa na muda wa mtiririko wa matukio ya mazingira. Muda mrefu wa maisha ya kasa huwafanya kuwa hatarini kwa vichafuzi ambavyo hujilimbikiza katika mifumo ikolojia kwa muda. Spishi zinazolisha katika viwango vya juu vya tropic ziko hatarini sana kwa vichafuzi kama vile zebaki. Kasa pia hulala juu au kuzika ndani ya viunga vya chini ya maji, hasa wakati wa majira ya baridi kali yanayoitwa brumation, ambapo sumu kama vile biphenyls, polychlorine PCBs na metali nzito hujilimbikiza. Matukio na ukali wa hitilafu za jana katika kasa wa ramani ya kaskazini Ratemsiodepika huko Pennsylvania ililindana na kipindi cha ukuaji ambapo kuna uwezekano walikabiliwa na uchafu wa uchimbaji wa makaa ya mawe na hali joto ya juu ya kuangulia yai katika bidhaa hizo za taka. Mayai ya kitelezi cha kike chenye masikio mekundu Trachemys scripta elegans kutoka sehemu zilizochafuliwa na makaa ya mawe ambayo yalitobolewa kwenye udongo usiochafuliwa bado yalionyesha uhai mdogo wa kiini tete kuliko mayai kutoka kwenye tovuti zisizochafuliwa. Maua ya mwani hatari ni tishio kwa mifumo ikolojia ya baharini na kasa wa baharini. Uchafuzi wa mazingira ya plastiki pia umeibuka kama tishio kwa kasa wa maji safi na baharini. Mapema mwaka wa 2008, Turtles za mto Murray Emydura macquarii waliovamiwa na minyoo ya Australia ya vimelea waliripotiwa kwenye mdomo wa mto Murray huko Australia Kusini, na kesi zilizoripotiwa zilienea juu hadi 2011. Mnamo Februari 2015, virusi vya riwaya vilivyoambukiza turtle ya Beringia River Snapping Mutualis georgesi huko New South Wales, Australia vilisababisha kupotea kwa karibu watu wazima wote katika chini ya mwezi mmoja. Ukuzaji wa nishati mbadala una athari kubwa kwa makazi kwa spishi kadhaa za kasa, haswa kobe wa jangwani Gopherus spp. Nchini Marekani. Mizani ya matumizi ya nishati ya jua na upepo ina alama za miguu ambazo mara nyingi hupimwa katika kilomita za maaba na athari kwa wanyamapori kama vile kasa ambao bado hawaelewi kikamilifu. Aina tofauti sana ya uharibifu wa makazi unatokea kwenye fukwe za viota. Mwangaza wa mbele ya ufuo umeonyeshwa kutatiza uteuzi wa eneo la kiota katika kasa wa majini na mwelekeo wa kupata watoto wanaoanguliwa baharini. Madhara ya mwanga bandia kwenye maji baridi au kasa wa nchi kavu hajulikani. Ulaji wa kobe na kasa na mayai yao. Binadamu wamekula nyama ya kasa na kobe kwa angalau miaka 400,000, na aina tano kubwa za kobe Cylindrostis spp kutoka visiwa vya Maskareni kutoka karne ya 17 hadi 19 ni wazi kutokana na mkusanyiko mkubwa wa wafanyakazi wa meli zinazopita. Meli za Marekani za kuvua nyangumi pekee zilikusanya zaidi ya kobe wakubwa 13,000 kutoka kisiwa cha Galapagos kati ya 1831 na 1868. Makumi ya maelfu zaidi yalichukuliwa kutoka Aldabra Atoll katika bahari ya Hindi, ingawa idadi ya watu iliongezeka baada ya ukusanyaji kusitishwa mwishoni mwa karne ya 19. Nchini Marekani, Diamond Terrapins malakinis terrapin ilivunwa kutengeneza supu ya kasa mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Kuzimwa kwa kasa wa bwawa la Ulaya M. orbicularis kutoka sehemu kubwa ya Ulaya kati kulisababishwa na uvunaji kupita kiasi. Kasa wenye vichwa vikubwa wa Madagaskar Erymnochelys madagascariensis waliletwa kwenye ukingo wa kutoweka hasa kwa kunyonywa watu wazima na mayai yao na walaji wa ndani. Ukusanyaji wa kibiashara haukuwa jambo muhimu kamwe. Kasa wa majini na majini pia hunyonywa sana kwa mayai yao. Kasa wa mtoni wenye miili mikubwa wa jenasi ya Amerika Kusini ya Podocnemis kihistoria walikuwa sehemu muhimu ya lishe ya watu wa kiasili na wakoloni. Ingawa wamelindwa kisheria, bado wanawindwa sana kwa ajili ya nyama na mayai yao, hasa wanawake wanaotaga. Unyonyaji huu wa kibiashara wa nyama umepunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya watu katika sehemu za anuwai zao. Katika baadhi ya maeneo ambapo fukwe za kuatamia zimelindwa, mamilioni ya watoto wachanga wameachiliwa na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanaendelea kupata nafuu. Hata spishi zenye miili midogo kama vile kitelezi cha Columbia, Trachemys calirostris, zinatumiwa sana kwa ajili ya nyama na mayai. Vile vile, idadi ya turtle wenye pua ya nguruwe Carettochelys insculpta imepungua kwa zaidi ya 50% kutokana na uvunaji kupita kiasi wa mayai na watu wazima unaofanywa na watu wa kiasili nchini Papua New Guinea. Licha ya ulinzi wa kisheria, aina zote saba za kasa wa baharini wameteseka kutokana na unyonyaji wa mayai. Ingawa idadi ya watu wengi wako thabiti au wanapata nafuu, wengine wamezimwa au wako hatarini. K. Paeas Pacific Liathebax Dermochelys coriacea. Inasalia kuwa halali katika baadhi ya mataifa kuwinda kasa wa baharini walio hatarini kutoweka na kukusanya mayai yao. Takriban kasa wa baharini 42,000 waliuawa kihalali mwaka wa 2013 na zaidi ya milioni 2 walichukuliwa kihalali tangu 1980. Idadi ya kasa wa baharini inaongezeka katika maeneo mengi na wameonyesha uwezo wa kupona kutokana na uharibifu mkubwa siku za nyuma. Uwindaji wa kiota unaofanywa na binadamu na wanyama wengine, hasa wavamizi na sash au wanyama wanaokula wenzao ruzuku, hata hivyo, ni tatizo kubwa linaloendelea. Aina vamizi. Wanyama vamizi na spishi za mimea zimekuwa na athari kubwa kwa kasa wengi wa porini na kobe kama washindani wa rasilimali, wawindaji na vimelea. Uwindaji umeathiri idadi kubwa ya kasa. Baadhi ya mahasimu hutokea katika msongamano mkubwa wa watu unaosaidiwa kwa sehemu na mazao ya kilimo au maendeleo ya mijini. Mbweha mwekundu wa Ulaya Vulpes vulpes aliyeanzishwa ameharibu idadi ya kasa wa asili wa Australia. Katika mto Murray, vifo vya mayai vimeongezeka hadi zaidi ya 93%. Viwango vya uwindaji wa viota vya Diamondback terrapin na wanyama wanaowinda wanyama pori ni vya juu sana. Upanuzi wa kasi wa safu ya ndege wa kunguru wa Pipparvis albus unaosaidiwa na maendeleo ya binadamu umesababisha uwindaji mkubwa wa aina kadhaa za kobe wa Afrika Kusini. Vile vile, kunguru wa kawaida Corvus corax huwinda sana kobe wa jangwa la Mojave Upperus agassizii kusini magharibi mwa Marekani. Pia kasa wasio wa asili wanaweza kuzuru moja kwa moja idadi ya kasa asilia. Kutolewa kwa kitelezi chenye masikio mekundu Trachemys scripta elegans kinachopatikana kila mahali katika mfumo ikolojia wa majini wa ulimwengu mpya kunatishia spishi asili za Trachemys kupitia ushindani wa chakula na tovuti za kuota na kwa mseto. Utangulizi wa mimea vamizi ya kigeni, hasa nyasi, makazi yenye athari ya aina nyingi za kasa K. Phragmites for Diamondback terrapins. Mimea vamizi pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa yamezidisha kasi na kasi ya moto unaoathiri kasa wa nchi kavu. Moto umeathiri vibaya idadi ya kobe wa jangwani Gopherus spp. Magonjwa ya kuambukiza yanayosababishwa na bakteria kwa mfano mkoplasma na virusi kwa mfano malengelenge na ranavirusi yanaonekana kuongezeka na kusababisha vifo vikubwa katika idadi ya turtle. Kuongezeka kwao kwa maambukizi ya magonjwa kumehusishwa na shughuli za binadamu, ukusanyaji kwa biashara ya kipenzi na matumizi ya dawa. Wamiliki wa wanyama vipenzi kwa muda mrefu wamevutiwa na kasa na kobe, na spishi nyingi hukusanywa ulimwenguni kote kwa biashara ya wanyama vipenzi. Idadi ya watu wako chini ya tishio kubwa kutokana na biashara ya wanyama vipenzi barani Asia, ambapo utajiri unaongezeka umechochea hamu ya kasa kama wanyama vipenzi, huku spishi adimu zikiongoza bei ya anga. Watu wa aina fulani za kuora, kwa mfano, hutolewa kwa kuuzwa kwa bei ya makumi ya maelfu ya dola za Marekani. Mamilioni ya kobe na kasa wa maji baridi wamesafirishwa kutoka Amerika Kaskazini, Ulaya na Afrika pia. Ingawa spishi nyingi kwa sasa zimefugwa ili kusambaza biashara na zinapatikana kwa urahisi kupitia mtandao au maduka ya wanyama vipenzi, idadi kubwa bado imekamatwa porini na baadhi inatishiwa kutoweka kwa sababu hiyo, kama vile African Spurred Tortoise Kentochelys sulcata katika Saheli ya Afrika. Nchini Madagaskar, kobe wa Plochare au Angonoka Astrochelys amekusanywa hadi kutoweka na kuna uwezekano kuwa ndiye kobe aliye hatarini zaidi duniani. Imekuzwa mara chache nje ya Madagaskar, na kwa kuwa idadi ya watu imepungua, thamani yake katika soko la soko nyeusi imeongezeka. Baadhi ya wanyama waliofugwa wamerejeshwa tena, lakini wengi wao wamewindwa. Licha ya hali yake ya kulindwa kisheria, jembe la jembe hutolewa mara kwa mara, kuuzwa kwenye mtandao kwa bei ya juu, na zinaendelea kusafirishwa kutoka Madagaskar kupitia vituo vya biashara kusini mashariki mwa Asia. Hivi majuzi karibu kobe 11,000 walio hatarini kutoweka Astrochelys radiata walifyoliwa kutoka kwa nyumba iliyoko kusini mwa Madagaskar. Miezi 6 baadaye, takriban 7,000 zaidi walichukuliwa. Wengi wao walikuwa na uwezekano wa kusafirishwa kwenda Asia kwa biashara ya kimataifa ya wanyama wa kipenzi na wanyama wakubwa zaidi waliokusudiwa kwa soko la ndani la chakula. Ufuaji wa kobe hai na kasa wa maji baridi unafanywa kwa wingi ili kuwezesha biashara haramu na halali ya wanyama vipenzi. Iwapo kobe wa radiated atasafirishwa kwa magendo kutoka Madagaskar hadi Thailand, anakuwa spishi isiyo ya asili anapowasili na hayuko chini ya sheria zinazolinda wanyamapori asilia wa Thailand. Kisha kobe anaweza kuuzwa kihalali na mara nyingi atatangazwa kwa uongo kama mnyama aliyefugwa badala ya aliyeagizwa kutoka nje. Nchi mbalimbali zinapaswa kuhimizwa kuimarisha sheria na utekelezaji wa sheria ili kuziba mwanya huu wa kisheria. Kobe Pancake Malacochersus tornieri ambao waliwindwa nchini Tanzania kwa kawaida walikuwa wakisafirishwa kinyemela hadi nchi nyingine barani Afrika kutoka ambako wangeweza kusafirishwa kihalali hadi kwingineko duniani. Mwindaji aliyekusanya wanyama hao nchini Tanzania alipata kiasi kidogo cha dola za Marekani 0.05 kwa kila mnyama, lakini wakati kobe huyo anafikia biashara ya kimataifa ya wanyama wa kufugwa, thamani yake sokoni iliongezeka hadi mamia ya dola za Marekani. Mbali na biashara ya wanyama wa kipenzi, aina fulani hasa katika Asia hutafutwa sana kwa thamani ya dawa za watu. Kobe wa kisanduku cha Asia wa jenasi ya Cuora, hasa kasa wa Kichina milia mitatu Cuora trifasciata, pia hukusanywa na kufungwa kwa thamani inayodhaniwa kuwa ya kimatibabu. Inakadiriwa kuwa mashamba 1500 ya kasa kusini mwa China huzalisha mamia ya mamilioni ya kasa kila mwaka ili kusambaza chakula na masoko ya dawa. Baadhi ya mashamba haya pia huzaa spishi zinazothaminiwa sana na kuweka shinikizo kwa wakazi wa porini katika utafutaji wao wa mifugo zaidi ya kuzaliana. Maonyesho ya wanyama vipenzi huko Asia mara kwa mara kuangazia spishi zilizo hatarini ambazo zilichukuliwa kutoka porini Amerika Kaskazini, Amerika ya Kusini na Afrika. Mabadiliko ya tabia nchi. Uelewa wetu wa athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa siku zijazo za kasa na kobe bado unaibuka kwa kiasi kikubwa kutokana na maisha marefu. Kupungua kwa kasa wanaohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa vigumu kutambua kuliko, kwa mfano, amfibia. Tafiti za hivi majuzi zimependekeza kuwa upotevu mkubwa wa makazi hauepukiki, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri maeneo mbalimbali tofauti. Nchini Afrika Kusini, ukame unatarajiwa kuongezeka katika baadhi ya maeneo, jambo ambalo hupunguza uzalishaji wa yai la kobe katika angalau baadhi ya spishi kama vile Maleopardo Plectosubius signatus. Athari inayowezekana ya moja kwa moja ya mabadiliko ya hali ya hewa inayohusiana na kupungua kwa mvua inaweza kuathiri hasa wakinamasi magharibi Pseudemydura umbrina kusini magharibi mwa Australia, idadi ya pekee inayojitegemea ambayo inaendelea katika eneo ndogo na lililogawanyika sana la udongo wa ephemeral. Baadhi ya watoto wachanga wamehamishwa takriban kilomita 250 nje ya usambazaji unaojulikana wa spishi, ambapo muundo wa hali ya hewa ulipendekeza kuwa makazi mapya yanaweza kufaa zaidi kwa kasa walioachiliwa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Utabiri wa mabadiliko ya hali ya hewa hutofautiana kikanda. Amerika ya Kusini Magharibi na kaskazini mwa Meksiko inatabiriwa kuathiriwa sana na kuongezeka kwa ukame. Kupoteza kwa makazi kwa 88% kwa kobe wa jangwa la Mojave katika makazi yake ya jangwa la Sonora, na upotezaji wa 66% wa makazi katika makazi yake ya jangwa la Mojave ndani ya mbuga ya kitaifa ya Joshua Tree imetabiriwa kwa miongo ijayo. Spishi za eneo kame huzoea ukame wa muda mrefu, lakini hali mbaya ya hewa inayoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa inaweza kuwa zaidi ya idadi ya watu wanaweza kustahimili. Kasa wakubwa wa mto Amazon Podocnemis spp wanahitaji mizunguko ya mtiririko wa mito inayotegemewa ili kufichua kingo za mchanga kwa ajili ya kutaga kwa mafanikio. Katika eneo moja la Brazili, kuongezeka kwa mafuriko ya mito kumepunguza muda wa kufichuliwa na kingo za mchanga wakati wa kiangazi kwa wastani wa siku 15 kwa kila mwongo katika kipindi cha miaka 45 iliyopita. Ikiwa hali hii itaendelea, utagaji wenye mafanikio katika miaka ya mvua unaweza kuondolewa. Mabadiliko ya hali joto ya bahari na kutia tindikali husausha miamba ya matumbawe ambayo nayo huathiri spishi zinazotegemea miamba ambazo kasa wa baharini hula. Zaidi ya hayo, kupanda kwa kina cha bahari kunatishia kuondoa maeneo yanayofaa ya kutagia kasa wa baharini na baharini.
Kupanda kwa bahari katika miongo ijayo pia kutafurika sehemu za mwambao wa chini wa makazi kwa spishi nyingi za maji baridi ambazo zinapatikana kwa mifereji ya mito katika jenasi ya ramani ya Tuche na Sabak Graptems. Kupanda kwa mita 5 katika karne ijayo kungeondoa makazi ya wakazi wengi zaidi wa Ilubuchi Sabak G. Lavimaculata katika mto Pascagoula wa kusini mashariki mwa Mississippi, pamoja na idadi kubwa ya wakazi wa pwani ya aina nyingine tano za kasa wa ramani na saba. Mojawapo ya athari mbaya zaidi zinazoweza kusababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ni juu ya hali ya joto ya kasa na mayai ya kobe. Uwiano wa kijinsia wa makundi ya yai ya aina nyingi za turtle imedhamiriwa na joto wakati ya tatu ya incubation. Joto la juu huzalisha hasa wanawake. Kuongezeka kwa hali joto ya sehemu ndogo kwenye tovuti za kutagia, kwa hivyo kuna uwezekano wa kupotosha uwiano wa jinsia na hivyo kupunguza ukubwa wa idadi ya watu na tofauti za kijeni katika idadi ya watu. Mabadiliko ya uwiano wa jinsia tayari yamebainishwa kwa Turtles House vile Tuches imbricata na Turtles Chelonia mydas. Idadi ya kasa wa Loggerhead Caretta caretta wanaoishi katika latitudu za kusini kabisa mwa Marekani tayari wanapendelea wanawake ikilinganishwa na wale wanaotaga katika latitudu za juu. Vilevile, uwiano wa kimsingi wa jinsia katika kaskazini mwa Great Barrier Reef, idadi ya Turtles Chelonia mydas ni 87 100 asilimia ya wanawake, wakati wale walio katika wakazi wa kusini wenye joto la baridi ni 65 69 asilimia ya wanawake. Katika uhifadhi wa kobe, kama ilivyo kwa vikundi vingine vingi, mabadiliko ya hali ya hewa yanatokea kama msingi wa vitisho vya anthropogenic zaidi. Kwa muda mrefu, masuala ya hali ya hewa yatabadilisha msingi wa kufaa kwa makazi kwa njia ambazo tunaanza kuelewa. Kushughulikia vitisho vya kutoweka, madhara ya pamoja ya upotevu na uharibifu wa makazi, ulaji na utumiaji wa wanyama na mayai yao, athari za spishi vamizi na mabadiliko ya hali ya hewa yanaleta kobe na kasa wengi wa ulimwengu kwenye ukingo wa kutoweka, na zaidi ya spishi 100 sasa ziko hatarini sana. Takwimu 2 na 3. Spishi nyingine nyingi zimekaribia kutoweka porini na zinafugwa utumwani, lakini hakuna makazi yaliyohifadhiwa ambayo yanaweza kurejeshwa kwa usalama. Itakuwa changamoto kubwa kwa wahifadhi kuhifadhi bayoanuai ya kasa na kobe katika karne ni 21 na kuendelea. Wanyama wakubwa wenye uti wa mgongo huelekea kupokea uangalizi zaidi kutoka kwa wahifadhi na umma. Aina maarufu kama vile kobe wakubwa wa Galapagos, kobe wakubwa wa Aldabra, kobe wa jangwa la Mojave na kasa wa baharini wamekuwa wapokeaji wa ufadhili mwingi, wakati na nishati inayolenga kulinda idadi iliyobaki. Licha ya umakini huu, kobe wa jangwa la Mojave, ambaye bila shaka ndiye aina bora zaidi ya kobe walio katika hatari ya kutoweka, anapungua katika safu yake yote licha ya kulindwa na shirikisho tangu 1990. Ulinzi wa makazi. Kuzuia kutoweka kwa kasa katika karne ya 21 kutahitaji kulindwa makazi yaliyosalia, hasa maeneo yenye utofauti wa spishi. Maeneo 16 ya bayoanuai ya kasa wa juu ambayo yalichunguzwa yalijumuisha spishi 262 au 83 asilimia ya spishi 315 za kasa waliotambuliwa wakati wa utafiti, na karibu nusu 47 asilimia ya spishi hizo walikuwa wa kawaida kwa maeneo hayo 16 yenye maeneo mengi. Ingawa nambari hizi hazijahesabiwa tena kwa spishi 41 za ziada zinazotambuliwa sasa. Utafiti huo ulionyesha kwa kulinda maeneo yenye maeneo mengi 16 ambayo yanawakilisha takriban km2 milioni 24 au karibu 16.0 asilimia ya uso wa nchi kavu ungelinda kasa wengi duniani. Kwa ujumla, kasa 342 79 asilimia hutokea katika maeneo hayo 16 ambayo yanawakilisha takriban km2 milioni 24 au karibu 16.0 asilimia ya uso wa ardhi wa dunia, chini ya kilomita za mraba milioni 10.47 asilimia zimesalia kufunikwa na makazi asilia yasiyoharibiwa. Kwa sababu ya kuzaliana kwa juu na maisha marefu ya baadhi ya spishi za kasa, kudumisha na kulinda makazi yenye viota kidogo kunaweza kutoa vifaranga vya kutosha kwa ajili ya kutolewa wakati wote wa usambazaji wa spishi. Mchoro wa 4. Upotevu wa makazi ni tatizo kubwa kwa kasa na kobe kama ilivyo kwa viumbe hai vyote duniani. Madhara yanaweza kupunguzwa ikiwa tunaweza kulinda maeneo yenye bayoanuai ya kasa, hasa yale yaliyo na makazi muhimu ya kutagia. Utamaduni wa kasa na ulaji wa mayai. Kupunguza ulaji wa kasa na mayai yao ni lengo muhimu la uhifadhi. Ilikadiriwa kuwa zaidi ya tani 25 za kasa hai zilisafirishwa nje ya nchi kila wiki kutoka Sumatra hadi Hong Kong na Uchina mwishoni mwa miaka ya 1990. Katika utafiti wa wanyamapori katika masoko ya chakula kusini mwa Uchina, aina 28 za kasa zilipatikana kwa ajili ya kuuzwa, 29% ya spishi zote za wanyama wenye mti wa mgongo zilizozingatiwa sokoni, ikijumuisha spishi 8 zinazoweza kuhatarishwa, 12 zilizo hatarini na spishi moja zilizo hatarini kutoweka. Kilimo cha kobe hutoa mamilioni ya wanyama kwa tasnia ya chakula huko Asia. Mashamba ya kasa nchini Uchina na kusini mashariki mwa Asia yamefaulu sana katika kugeuza kasa wa ganda laini wa Asia Mashariki, hasa wa China softshell Pelodiscus sinensis, kwa bidhaa yenye thamani ya kibiashara. Hata hivyo, inaonekana kwamba mashamba mengi huongeza mifugo yao kwa kupata kasa wa mwitu kihalali au kinyume cha sheria, na hivyo kuongeza mahitaji ya binadamu ya kasa. Hii inapendekeza kwamba mashamba ya kasa yanaweza kuimarika badala ya kupunguza shinikizo la kukusanya pori. Kwa kuongezea, kasa wa shambani waliotoroka huwa tishio la kinasaba na kiikolojia kwa wakazi wa asili wa mwituni. Ujangili wa mayai husababisha kupungua kwa kiasi kikubwa kwa baadhi ya kasa wa baharini na pia kupungua kwa kasa wakubwa wa mito huko Asia. K. Batabu SPP na Amerika Kusini K. Podocnemis SPP. Baadhi ya watu wamelindwa kwenye fuo zao za viota kupitia makubaliano na jumuiya za wenyeji zinazoruhusu uvunaji unaodhibitiwa wa mayai. Nchini Costa Rica, ukusanyaji wa mayai kutoka kwa kasa wa olive vile Lepidochelys olivacea umehalalishwa na kudhibitiwa ili kuleta usawa kati ya matakwa ya jumuiya za mitaa na wahifadhi. Wahifadhi walipendekeza kuruhusu mkusanyiko wa vibandiko vya mayai vilivyotagwa kwa ulinzi mkali wa mzunguko wa pili na watatu wa kutaga ili kupunguza athari kwa idadi ya watu, huku wakitoa motisha kwa watu wa eneo hilo kulinda fukwe zinazotaga viota. Mpango huo umekosolewa kwa kuendeleza utamaduni wa ujangili wa mayai unaoathiri wanyamapori wengine ambao hawajalindwa. Hata hivyo, kama tishio la kutoweka, ukusanyaji wa mazao ya chakula ni duni kuliko uvunaji wa mayai ya kibiashara. Ingawa ulaji wa nyama ya kasa na yai huenda umepungua kwa spishi fulani, bado ni tatizo kubwa kwa wengine na katika baadhi ya maeneo ya kijiografia. Kasa wa majini na wa majini hukamatwa na kuuawa kwa kukamatwa na nyavu za kuvulia samaki. Vifaa vya kutengwa kwa kobe TES vimetekelezwa kwa mafanikio katika baadhi ya maeneo ya uvuvi wa baharini. Ukamataji hatari wa diamonda terrapins katika mitego ya kaa kwenye mito ya pwani ya mashariki ya Marekani umekuwa na maafa makubwa. Katika utafiti mmoja, inakadiriwa 1578 asilimia ya wakazi wa eneo la Terrapin walipotea kila mwaka kwa mitego ya kaa huku Maryland. Idadi ya vifaa vya kupunguza ukamataji samaki BIDS vimeundwa ili kupunguza vifo hivi. Biashara ya wanyama na ufugaji wa wafungwa kwa uhifadhi. Biashara ya kimataifa ya wanyama vipenzi inatishia aina nyingi za kobe na kobe. Kinadharia, idadi ya watu waliofugwa inaweza kupunguza shinikizo la uvunaji usio na endelevu wa baadhi ya spishi za kasa kutoka porini ili kusambaza biashara ya wanyama vipenzi. Kuna matukio mashuhuri ya mafanikio ya kuzaliana kwa spishi zilizo hatarini kwa sababu ya uwezekano wa kuishi maisha marefu na kwa kuwa spishi nyingi zinaweza kufugwa. Vikundi vya uhakikisho kwa uwezekano wa urejeshaji vinaweza kuundwa kwa spishi za chelonian ambazo ziko hatarini kutoweka au kutoweka porini. Kobe mkubwa wa Kihispaniola wa Galapagos Chelonoidis hoodensis aliokolewa kutoka kwenye ukingo wa kutoweka kwa kuwaleta pamoja watu 15 wa mwisho waliofungwa na kuwazalisha na kufuatiwa na kuachiliwa kwa vizazi vilivyoanza. Huko Australia, kasa wa kinamasi cha magharibi aliokolewa kutoka karibu kutoweka kwa kuzaliana na kuingizwa tena. Kobe nyota wa Kiburma Geochelone platynota walitoweka kabisa porini nchini Myanmar, lakini zaidi ya 20,000 wamefugwa utumwani na sasa wanyama wanaachiliwa kwa mafanikio katika maeneo yaliyolindwa ndani ya masafa yao ya awali. Boso Tortoises Cuperus flavomarginatus wanafugwa wakiwa utumwani kwa lengo la hatimaye kuwarejesha viumbe hao kwenye usambazaji wake wa zamani wa Pleistocene huko New Mexico, Marekani. Ikiwa ufugaji wa kienyeji umekuwa na ufanisi kama zana ya uhifadhi wa aina mbalimbali za kasa na kobe, haijulikani. Kadiri spishi inavyozidi kuwa hatarini, ndivyo thamani yake ya kifedha inavyopanda na kusababisha mkusanyiko wa idadi ya mwisho iliyobaki ya pori. Mkataba wa biashara ya kimataifa ya wanyama na mimea walio hatarini kutoweka CITES unadhibiti biashara ya kasa na kobe wengi kwa kuzuia usafirishaji wa kimataifa wa spishi hizo zinazoonekana kutishiwa vya kutosha kuwekwa kwenye viambatisho vya CITES. Ingawa kuna mianya, sheria zilizopo lazima zitekelezwe na sheria mpya lazima zitungwe ili kuziba mianya iliyopo ya kisheria, pamoja na kuongeza uelewa wa umma kuhusu tatizo hilo. Kuachilia kobe waliofugwa na kobe waliofungwa porini kunahusisha changamoto zake. Mazingira asili ya lazima yawepo na yalindwe ili kuzuia ujangili wa wanyama walioachiliwa. Angalau spishi moja ambayo bado haijarekodiwa porini, Corazoui, inafugwa katika utumwa huko Uropa, lakini isipokuwa kama makazi salama yanapatikana, haiwezekani kuingizwa tena. Jamii za wenyeji, ikiwa ni pamoja na wawindaji haramu wa zamani, wanaweza kuelimishwa kuhusu kuachiliwa na pengine kushirikishwa katika kuanzisha upya viumbe hao. Ufugaji wa mateka unahitaji uwekezaji mkubwa wa wakati, nishati na ufadhili. Idadi ya watu waliofungwa inaweza kuhitaji kudhibitiwa kwa miaka mingi kwa matumaini ya eneo linalofaa la kutolewa kupatikana. Kwa baadhi ya spishi, ikiwa juhudi za uhifadhi katika situ hazitafaulu, ufugaji wa mnyama na makoloni ya uhakika yanaweza kuzuia kutoweka. Hasa wanaoanguliwa wanaweza kukuzwa wakiwa kifungoni hadi wafikie ukubwa unaopunguza hatari ya kuwinda. Mipango iliyopo ya kuanzia tayari inaachilia maelfu ya watoto porini, hasa inapoambatana na ushirikishwaji wa jamii kuruhusu wenyeji kuwa washikadau katika juhudi za uhifadhi. Kuanza kwa kichwa kunaweza kuwa zana yenye nguvu. Miradi ya kulinda viota vya kasa wa majini na majini na kuwaachilia waanguaji imefanywa katika maeneo mengi ambapo nguzo za mayai huhamishwa kutoka fukwe zilizo hatarini hadi kwenye vifaranga vya ufukweni. Hii ilisababisha kuongezeka kwa baadhi ya watu. Kuna wasiwasi kuhusu vifaranga vya mayai, uwiano wa jinsia potofu, ufanisi mdogo wa kuanguliwa, kupungua kwa uwezo wa kuanguliwa na kubadilika kwa ukubwa na hali. Utafiti mmoja ulionyesha kuwa kuanza kwa kichwa huvuruga asili tabia ya kuhama ya turtles wa mto wa wakubwa wa Amerika Kusini Podocnemis expansa. Inaweza pia kuhatarisha maumbile yao ya idadi ya watu ikiwa baadhi ya maeneo ya viota yanalindwa vyema kuliko mengine. Ingawa maisha marefu na uzazi wa juu wa spishi nyingi zinaweza kukabiliana na masuala ya kijenetiki. Uanzishaji mkuu umepewa sifa ya kuongeza uajiri kwa idadi ya spishi fulani. Kemp's Ridley, Lepidochelys kempi, Diamondback terrapins, lakini tafiti za ufuatiliaji zinahitajika. Mafanikio ya muda mrefu ya kuanza kwa kichwa hayajatathminiwa sana kwa kiasi. Uundaji wa kubainisha na wa kistochastiki unapendekeza hautokuwa idadi inayopungua kwa kasa wa baharini, kwa kasa wa majini. Mbinu bunifu za uhifadhi. Lengo la uhifadhi wa kobe ni kuhakikisha kuwa kuna idadi ya watu wanaoweza kuishi kwa muda mrefu kwa kila aina ya viumbe hai. Ili kufaulu, data kuhusu ikolojia, demografia, usimamizi wa makazi, jenetiki na ufugaji zinahitaji kujumuishwa katika mipango ya usimamizi kwa kila spishi. Mabadiliko katika matumizi ya ardhi, ongezeko la maendeleo ya binadamu na mabadiliko ya hali ya hewa lazima yajumuishwe katika mipango ya usimamizi. Vipimo vya mafanikio ya uhifadhi ni tofauti kwa kobe na kasa kuliko ilivyo kwa wanyama wengine wengi. Ukomavu wao wa kijinsia uliocheleweshwa, uzazi uliopanuliwa na maisha marefu humaanisha kwamba wahifadhi wanaweza kuhitaji miongo mingi ili kubaini ikiwa idadi ya watu wenye afya bora ya kidemografia walio na umri tofauti wamelindwa au kurejeshwa kwa mafanikio. Angalia kwa mfano uliofaulu na kwa wale ambao hawakufanikiwa. Teknolojia imesaidia kwa muda mrefu wahifadhi katika kufuatilia idadi ya watu wa cheloni na uwezekano wao wa hatari za kutoweka. Telemetri ya redio imekuwa muhimu kwa utafiti wa kobe katika uwanja huo. Vifaa vya kufuatilia vilivyounganishwa na GPS huwawezesha watafiti kupata taarifa kuhusu mahali ambapo wanyama hutumia maisha yao mbali na fuo za kutagia viota. Lebo zilizojumuishwa za transponder huwezesha wanabiolojia kutambua kasa moja moja kupitia wakati, jambo ambalo ni muhimu kwa ufuatiliaji wa vigezo vya idadi ya watu wa porini. Mbinu za kutoa laini kama vile kuandikia huongeza maisha na uaminifu wa tovuti ya watu binafsi katika idadi iliyoletwa tena. Sona ya pembeni ni zana mpya katika uhifadhi wa kasa ambayo inaruhusu wanabiolojia wa shamba kuona muundo wa chini ya maji wa madimbwi, vijito na mito. Inaweza hata kuwaonyesha kasa wenyewe wanapoogelea au kutembea chini ya maji. Mbinu hii inawaruhusu wanabiolojia kutathmini muundo wa makazi na kufaa na kukadiria bila uvamizi hali ya idadi ya spishi adimu katika mazingira yenye muonekano duni kama vile mito ya maji meusi, madimbwi na vinamasi. Magari ya angani yasiyo na rubani drones pia yameongeza zana mpya yenye nguvu ya kuchunguza na kuchunguza idadi ya kasa mwitu. DNA ya mazingira eDNA ni zana yenye nguvu inayoibuka ambayo inaruhusu wanabiolojia wa uhifadhi kugundua spishi zisizoeleweka au adimu katika makazi ya majini au ardhini. Kuwepo kwa mtu mmoja katika ziwa kubwa kunaweza kutambuliwa na DNA iliyomwagwa kutoka kwa kinyesi, ngozi au maganda. Matumizi ya aDNA, kwa mfano, yamethibitisha hivi majuzi uwepo wa sampuli ya kasa mkubwa wa Yangtze Rafetus swinhoei aliyekaribia kutoweka katika ziwa kaskazini mwa Vietnam. Watafiti lazima washirikishe jumuiya za wenyeji katika juhudi za uhifadhi. Miradi inayotumia walinzi waliofunzwa ambao huangalia kobe mwitu, kasa wa majini na kasa wa baharini pia hunufaika kutokana na fedha ambazo utalii wa ikolojia huzalisha. Ushirikiano na jumuiya na serikali za mitaa unaweza kuwa mkubwa ufanisi kwa ajili ya uhifadhi katika situ. Hitimisho. Ingawa vitisho kwa kobe na kasa wa maji baridi na baharini ni vikali, ni spishi moja tu na taksa tatu ambazo zimetoweka katika karne mbili zilizopita. Angalau spishi tatu zimeokolewa kutoka karibu kutoweka. Mafanikio haya yanatupa sababu ya kuwa na matumaini. Hata hivyo, kasa wengine tayari wana uwezekano wa kutoweka porini na wanaweza kutoweka hivi karibuni bila kuingilia kati kwa binadamu. Ongezeko la idadi ya watu, kuongezeka kwa hali joto iliyoko na upotevu wa makazi unaohusishwa unaongezeka, kama vile biashara ya vyakula na wanyama vipenzi inayoongezeka huko Asia na kwingineko. Kwa hivyo, hatua ya pamoja inahitajika ikiwa tutakuwa na matumaini yoyote ya kufikia lengo la kutoweka kwa kobe katika miongo ijayo. Majukumu yasiyothaminiwa ambayo kasa na kobe hucheza katika mifumo ikolojia ya dunia inasisitiza jinsi kupungua kwa aina mbalimbali za chelonian kunavyowakilisha hasara kubwa kwa utendaji kazi wa mfumo ikolojia. Ukaguzi wetu unaonyesha matishio mengi yanayowakabili kasa na kobe na kupendekeza hatua zinazohitajika ili kupunguza na kubadili matishio hayo. Lengo la wahifadhi wote ni kuboresha matarajio ya muda mrefu uhai wa spishi katika mifumo ikolojia yenye afya. Miongoni mwa viumbe vinavyovutia zaidi vya maisha ya dunia, kasa na kobe wanahitaji uangalifu wa haraka wa uhifadhi ili kuzuia kutoweka kwa janga katika siku zijazo. Shukrani. Karatasi hii imetolewa kwa kumbukumbu ya waandishi wenzetu wawili walioaga dunia marehemu katika mchakato wa uchapishaji, Margareta Hofmeyr na Pete Pritchard. Mchango wao katika biolojia ya uhifadhi wa kasa na kobe ulikuwa mkubwa sana na watakosa sana. Kanusho: matumizi yoyote ya biashara, bidhaa au majina ya kampuni ni kwa madhumuni ya maelezo pekee na haimaanishi kuidhinishwa na serikali ya Marekani.